Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto kuu 7 zinazoonyesha kwamba mambo ya kichawi yanaendelea kwenye maisha yako 2023. Mambo ya kichawi yanaendelea kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani watu tunajikuta kwamba hatuelewi kinachoendelea kwenye maisha yetu. Kumbuka, ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 13, anakuambia hivi kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wako wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na watafadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe Mungu ameshapanga mpango kwamba watu wanaoshindana nawe, ina maana hawatofanikiwa, hawatofika mbali na hawatoweza kushinda. Lakini ukiwa unaota ndoto hizi 7, jua ni mambo ya kishirikina yanaendelea kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kukataa haraka na mapema kabisa unapoamka, ili nguvu za adui zianguke haraka sana. Kumbuka, mwanadamu nafsi yake imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni akili au tunasema ni mind. Na kazi ya ubongo au wa akili, kipengele cha akili sana sana huwa ni kuchuzi, kufanya machaguzi kwenye maisha yako. Unataka mambo gani? Lakini kipengele cha pili huwa ni maamuzi au will power. Will power is how to decide, namna ya kufanya maamuzi. Lakini kipengele cha tatu ni emotions, hisia. Hisia huwa zinakusaidia how to act, namna ya kufanya. Kwa hiyo wachawi huwa siku zote huwa wanajaribu kuharibu maeneo haya matatu ya mwanadamu ili awe si kitu hapa duniani. Kwa hiyo unapoona maisha yako hayasongi mbele, unaota ndoto za ajabu, mambo yako hayasongi na kila unachokifanya kinaharibika, jua Mungu hajakuumba wewe uwe ni mtu wa vile. Jua kuna mikono ya adui inayolenga kukuangusha. Unachotakiwa ni kuhakikisha kila mipango ya adui unaiharibu haraka sana, na Mungu anakusaidia. Ndoto hizi 7 unapoziota usipuuze, kwani ni mipango ya kishirikina. Watu wa giza wapo kazini kutaka kukuangusha. Ndoto ya kwanza ni unapojiona kila mara kwenye shule ulikomalizia. Kila wakati unajiona kwenye shule ulikomalizia. Kujiona kwenye shule ulikomalizia, Mungu anakuwa anakuambia kwamba ni kipindi ambacho adui alianza kuchezea maisha yako, kuharibu maisha yako, na ile hatima ya maisha yako ndipo ilianza kuvurugiwa. Watu wengi hapa duniani wanajikuta wako kwenye shule walizomalizia, mara wanafeli mitihani, mara mambo hayaendi, mara wanachelewa, mara wanapigwa, mara wananyanyaswa, mara hawaeleweki. Kwa hiyo ukiona hivyo kila wakati, kila mara, kila mara, jua hapo ndipo lazima utafute ndo chanzo cha tatizo la maisha yako, na Mungu anataka akuokoe. Ndoto ya pili, unapoona panya. Panya huwa ni roho za uharibifu, roho za umaskini, roho za kufilisika zinakuandama. Ina maana adui anamtumia roho ya panya kuharibu kila kitu chako. Ndio maana panya anapoingia ndani ya nyumba, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, au kila mahali, unashangaa kila chochote chako kinaanza kuharibika. Wataanza kutoboa toboa, wataanza kuharibu bidhaa, wataanza kuharibu maisha yako, wataanza kuharibu nguo zako, wataanza kuharibu chakula. Kila chochote kile panya anataka aharibu. Kwa hiyo ukiona unaota panya, aidha wanakung'ata au unaona panya kwenye ndoto, jua ni roho ya umaskini adui ameiweka kwako, kwamba kila unachokifanya kisiweze kufika mbali, kiharibiwe na ili uweze kufilisika. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unaona mtu fulani anakushuti na damu inatoka. Nataka nikuulize, je, ulishawahi kuona kwenye maisha yako kuna mtu anakupiga risasi kwenye ndoto na unashangaa damu hiyo inatoka, au mtu anakuchoma kisu na damu inatoka. Ukiona hivyo, jua ni roho ya mauaji inakuwa inakuandama wewe au mpendwa wako. Unachotakiwa ni kutokubali na kwenda kinyume na kila roho za mauaji. Lakini ndoto ya nne ni unapoona nyoka. Nyoka huwa ni kiumbe ambacho ni kidanganyifu, kama nyoka alivyoweza kumdanganya Adam na Hawa wakaweza kufukuzwa kwenye bustani ya Eden. Kwa na wewe unapoona nyoka, ina maana ni roho za udanganyifu, za kutaka kukuibia, za kutaka kuchinja, za kutaka kuharibu maisha yako na kukutenga na baraka za Mungu. Unachotakiwa ni kutoruhusu hicho kitu. Wengine wanaona kabisa hadi nyoka anawang'ata. Kwa hiyo jua ni uharibifu na adui amefika ile point ya kutaka kuangamiza maisha yako. Lakini ndoto ya tano, unapojiona umetekwa au umefungiwa mahali na hauoni njia ya kutokea. Ukiona hivyo, jua ni roho ya stagnation, ni roho ya kudrei, kwamba kwa kila chochote unachokihitaji au unachokifanya, unachotaka kukifanya, unashangaa wewe ni mtu wa kukata tamaa, mtu wa kushindwa, mtu wa kuchoka, mtu wa kubaki pale pale, upige hatua wala kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unazama kwenye maji. Tofautisha kuzama na kuogelea. Kuogelea sio ndoto mbaya, lakini kuzama, na sana sana unashangaa ukizama, unapotoka au unapoamka asubuhi umepanic, una woga, una wasiwasi. Jua ukiona hivyo ni roho ya jini mahaba au maroho ya majini yanayokuzamisha ili kuharibu kila future ya maisha yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu maisha yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu afya yako na kukutengenezea mazingira ya kila utakachokuwa unafanya. Ina maana adui yeye ndo anafaidi, alafu wewe unazidi kuishi maisha ya mateso na maumivu. Lakini ndoto ya saba na ya mwisho ni unapoota kwamba majinamizi yanatokea. Je, ulishawahi kuota ndotoni unashangaa kitu cha kutisha kinakuvamia hadi unastuka usingizini, unapiga kelele au unasweti au roho inaenda kwa kasi, na pale baada ya kufanya hivyo unashangaa unaanza kujiliwaza, kwa sababu basi bora ilikuwa ni ndoto. Hapana, usiseme bora ilikuwa ni ndoto, kwa sababu kila chochote ambacho Mungu anakuonesha kwenye ulimwengu wa roho, jua kuna mikono ya adui au kuna baraka zinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije ukachukulia poa, kila ndoto ina maana, kwa sababu Mungu anakuwa analenga kukuokoa, kukukomboa, kukuinua au muda mwingine kukuonya juu ya jambo ili uchukue hatua, maisha yako yasiweze kuharibika. Unapokuwa umeota hizi ndoto, jitahidi unafunga siku 3 masaa 12 au siku moja masaa 24. Unapofunga hivyo, ina maana muombe Mungu akusaidie ili kila chochote kiharibiwe. Na jitahidi kuomba kwa kutumia Zaburi ya 51 ili giza na dhambi yoyote inayokuathiri iweze kuondoka. Kwa hiyo ninachokuomba, zidi kumwamini Mungu, zidi kujiweka karibu naye, zidi kufata sheria yake na zidi kumwomba, atakusaidia kwa jina la Yesu. Kila chochote kinachoharibu maisha yako lazima kianguke. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, kila ndoto mbaya, kila mipango mibaya, kila ishara mbaya na kila chochote kinachofanyika kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo kianguke dakika hii, in Jesus mighty name. Ukafanikiwe, ukastawi, ukawe nyota, ukawe mtu mkuu, maisha yako yakabarikiwe na kila mipango yako yote ikafanikiwe, lakini kila giza likaanguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.